بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله:
فعلينا أن نتدرب على إيجاد هذا الخلق في نفوسنا. Ni wajibu wetu sisi kujizoesha kuiweka tabia hii katika nafsi zetu. Aidan min fawaid alqanaa tahqiq shukri almun'im subhanahu wa ta'ala, lianna man qana'a birizqihi shakara Allah ta'ala alayhi. Vile vile katika faida za kukinai ni kuhakikisha kuliko mshukuru yule mwenye kuneemesha ambaye ni Allah, kwa kuwa mwenye kukinai na riziki yake Allah humlipa kwa kumpa ujira katika shukrani anayoifanya. Shakara Allah ta'ala alayhi. Waman taqallahu lahu qasara fi shukri wa rubbama jaza wa tasakhata wal iyad billah. Na yule ambaye mwenye kuidogesha ile neema aliyopewa na Mola wake huwa anafanya mapungufu katika shukrani na huenda akafadhaika na akakasirika, na Allah tukinge na hilo. Lidhalika yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: kun wari'an takun a'bada an-nas wa kun kani'an takun ashkara an-nas. Mtume anasema kuwa ni mwenye wara, mwenye uchaji, mwenye kumhofu Allah, utakuwa ni katika watu wenye kumwabudu Allah zaidi, na kuwa mwenye kukinai utakuwa ni katika wale wenye kumshukuru Allah zaidi. Aidha min fawaid alqanaa alfalah walbushra liman kana. Miongoni mwa faida za kukinai pia ni mafanikio na bishara njema kwa yule mwenye kukinai. Fa an Fudala ibn Ubayd radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: tuba liman hudiya lilislam wa kana aishuhu kafafan wa qana. Mtume anasema pongezi, hongera kwa yule ambaye aliyeongozwa katika Uislamu akawa ni Muislamu na ikawa maisha yake kafafa, yenye kupata cha kumtosheleza, wa qana, na akawa amekinai na kitu hicho.
Idhan alfalahu walbushra liman qana, albushra biljanna liman qana. Hivyo basi mafanikio na bishara njema kwa yule anayekinai, bishara ya kupata pepo kwa yule mwenye kukinai. Aidan min fawaid alqanaa, vile vile katika faida za kukinai, alwiqayatu min adh-dhunub, hadhihi adh-dhunub allati tufsidu alqalba wa tudhhibu alhasanat, kujikinga na madhambi, madhambi haya ambayo yenye kufisidi moyo na yenye kuondosha mambo mema. Mtu akawa madhambi hayo yanamharibia amali zake njema, kalhasad walghiba walnamima walkadhib, kama vile mtu kuwa na dhambi ya kuhusudu, kusengenya watu, kufitini na kusema uongo, wa ghairiha min alkhisali aldhamima walatham, na mengineyo katika mambo machafu na mabaya na maovu. Limadha? Lianna alhamil ala alwuqu'i fi kathirin min tilka alkabair ghaliban, kwa sababu mara nyingi kinachomsukuma mtu kuingia katika haya madhambi makubwa, ma yakunu istijlab ad-dunya, kile ambacho kitakuwa kinamvuta mtu katika kuipata dunia ndo ambacho kitachomsukuma kuingia katika madhambi hayo mara nyingi. لأن الحامل على الوقوع في كثير من تلك الكبائر غالبا ما يكون استجلاب الدنيا أو دفع نقص هذه الدنيا، au kuepuka mtu mapungufu ya hii dunia, asiharibikiwe biashara yake isiharibike, mali yake isiharibike, au pato lake lisirudi chini. Faman qana'a birizqihi la yahtaju ila dhalika alithmi, yule mwenye kukinai kwa riziki yake ambayo Allah amempa hawezi kuhitajia maovu hayo. La yudakhilu qalbahu hasad liikhwanihi, hauingizi moyo wake ukawa umejaa hasad kwa ndugu zake, ala ma autuhu, kwa kile walichopewa. Limadha, kwa nini? Liannahu radhiya bima qasamahu Allah azza wa jalla lahu, kwa kuwa yeye ameridhia kile ambacho Allah alichomgeia yeye. Walidhalika qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa ajili hiyo alisema Abdullah ibn Mas'ud, alyaqin an la turdhiya an-nasa bisakhati Allah Wala tahsud ahadan ala rizqillah, yaqini ni kutomridhisha. Yaqini, alyaqin an la turdhiya an-nas bi sakhati llah, yaqini ni kutowaridhisha watu kwa kumchukiza Allah. Wala tahsud ahadan ala rizqillah, wala kutomhusudi yoyote katika riziki ya Allah alompa. Wala talum ahadan ala ma lam yu'tika Allah azza wa jalla, na wala kutomlaumu yoyote kwa kile ambacho hajakupa Allah, ukamlaumu mtu kwa kitu ambacho wewe Allah hajakupa. Fa inna rizqa la yasuquhu hirsu harisi, kwa sababu riziki haichungi chungwi, haipatikani kwa pupa ya mwenye kufanya pupa. Wala yarudduhu karahiyatu karihin, wala riziki hairejeshwi ikaondoshwa na chuki za mwenye kuchukia. Fa inna Allah azza wa jalla biqistihi wa ilmihi, Allah kwa uadilifu wake na ilmu yake, wa hikmati na hikma yake, jaala ar-rawha wal-faraha fi al-yaqin wal-ridha wa ja'ala al-hamma wal-hazan fi ash-shakki was-sukhti. Allah amejalia utulivu na faraja ipo katika yaqini na mtu kuridhia, ndio anapopata ar-rawh wal-faraj. Kadhalika kajalia msononeko na huzuni ipo katika shaka na kuchukia yale ambayo Allah aliyowapa waja wake, ukawa unalichukia hilo. Aidan min fawaid alqanaa haqiqatu alghina takunu fi alqanaa. Katika faida za kukinai pia ule uhakika wa utajiri, utajiri hasa unakuwa katika qanaa. Lidhalika razaqahu Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hiyo Allah akamruzuku qanaa mtume wake Muhammad, wamtanna alayhi biha, na akajifakharisha juu yake kwa kumpa qanaa. Faqala Allahu azza wa jalla wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta Mola wako ni maskini akakutajirisha. Dhakaraha ba'dhu ahli alilmi qalu aghna nazaluha ala ghina an-nafsi, wao wakasema utajiri ambao Allah alimtajirisha wameuweka na kuweka katika manzila ya utajiri wa nafsi, lianna al-ayata makia, kwa sababu aya imeteremka mji wa Makka. Wala yakhfa ma kana fihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam qabla an tuftah alayhi Khaybar, wala haifichikani yale yaliyokuwa nayo mtume kabla kugombolewa mji wa Khaybar wa ghairiha na mengineyo, kabla an tuftah alayhi Khaybar wa ghairuha min qillati al-mali, katika uchache wa mali. Kwa hiyo qanaa ndio alghina, utajiri. Hiya alqanaa fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahat albadan, ndio utajiri huo hifadhi, utakuwa mfalme. Wewe umetosheka na kile ambacho alichokupa Allah. Hutazamia watu, humchukii mtu kwa kuwa amepewa kingi, wala humfanyii ubaya mtu. Unajua alichokupa Allah ndiyo haki yako, na ambacho hajakupa basi unakihangaikia, imeandikwa kwako itafika, haikuandikwa Allah atakuwekea khera. Kadhalika katika faida za qanaa, al-izzu bil qanaa wadh-dhull fi at-tam', mtu kuwa na izza, utukufu upo katika kukinai, na udhalili upo katika kuwa na tamaa. Limadha? Lianna alqani'a la yahtaju ila an-nas, kwa sababu mwenye kukinai hawahitaji watu. La yazalu azizan bainahum, hatuacha kuwa ni mtukufu baina yao. Amma at-tamaa yudhillu nafsahu min ajli al-mazid, ama mtu akiwa na tamaa ataidhalilisha nafsi yake kwa ajili ya nyongeza, apate ziada, atadhalilika kwa huyu na yule, atafanya hiki na kile, hata kama cha kuondosha hadhi yake na utukufu wake, ili mradi apate kitu chochote. Walidha jaa fi hadithi Sahl ibn Sa'd min qawlihi sharafu almu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas, utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku. Hiyo ndio sharafu yake, akawa anasimama usiku, na izza yake ni kule kutoa hitajia watu, akajitosheleza kwa kile ambacho Allah alichompa. Kana Muhammad ibn Wasi' rahimahullah yabullu al-khubza al-yabis bilma wa yakulu, alikuwa Muhammad ibn Wasi' anaorovya rovya ule mkate ulokauka ili apate kuula, anaorovya rovya kwa maji alafu anaula, na anasema man qan'a bihadha lam yahtaj ila ahadin, mwenye kukinai kwa mkate kama huu hatomhitajia yoyote. Qala al-Hasan rahimahullah la tazalu kariman ala an-nas Hutoacha kuwa ni mtukufu kwa watu wewe. Wala yazalu nnasu yukrimunaka, na watu hawatoacha kukikirimu. Ma lam tataata ma fi aidihim, midamu hujajitokeza kuvitaka vilivyomo katika mikono yao. Fa idha fa'alta dhalika istakhaffu bika wa karihu hadithaka wa abghadhuka, ama ukifanya hilo la kuonyesha kwamba unayataka yaliyopo katika mikono yao, unahitaji vilivyopo katika mifuko yao, watakudharau na watakuchukia kuongea na wewe na watakuchukia pia wewe mwenyewe. Hadhihi baadhi alfawaid aidan, hizi pia ni katika baadhi ya faida vile vile min alqanaa, katika qanaa. Wa minha kama asharna anna alqanaata tariqu alizzi washaraf wannazaha, na miongoni mwake pia kama tulivyoashiria kwamba qanaa ndiyo njia ya mja kujitukuza, kuwa juu na kuwa mtukufu na kujiepusha na mambo ya udhalili. Lianna al-izza fi al-qanaa wadh-dhull fi at-tama', kama qala ahadu al-hukama, kama alivyosema mmoja katika hukama, anta akhul izz maltafatta bil qanaa, wewe utakuwa ni mtu mwenye utukufu utapojipamba na qanaa, ukajivisha vazi la qanaa. Hakadha aidha rahatu albadan wan-nafsi wal-mal wal-bal, anasema hakadha aidha rahatu albadan wan-nafsi wal-bal, hivyo pia vile vile utulivu wa mwili na nafsi na akili. Hui na utumwa katika akili yako kwamba mimi nitakipata vipi kile cha fulani, nitakuwaje kama fulani, mambo yatakuwaje. Akili unaichosha, unaiumiza, nafsi yako inakosa amani, unajitia madeni. Aidan min fawaid alqanaa kama yaqulu ash-sha'ir khudh alqana'ata fi dunyaka wardha biha law lam yakun laka illa rahatu albadan, chukua qanaa katika dunia yako na ridhika kwayo, hata kama huna chochote isipokuwa unachokipata ni utulivu wa mwili wako. Wa hakadha yaqulu ahaduhum laysat as-saada bitahqiq al-amani al-madiyya wala al-maladhati, anasema mmoja wao utukufu, saada sio kuhakikisha kupata yale matumaini yake mtu ya kidunia, wala yale matamu na mazuri mazuri, wala ahwa an-nafsi al-bashariyya, wala yale matamanio ya nafsi ya kibinadamu. Inama hiya faqat fi rahati al-bali fi ridha wal qanaa, lakini si vinginevyo ipo katika utulivu wa akili, katika kuridhia na kukinai. Wa hakadha alqanaa kama yaqulun kanzun adhim fi alhikmati almashhura, alqanaatu kanzun la yafna, alqanaa kanzun la yafna. Na hivyo hivyo pia ndugu zangu, qanaa kama wanavyosema qanaa ni kanzun, ni utajiri mkubwa, kanzun ni utajiri mkubwa. Katika hikma wanasema alqanaa kanzun la yafna, kukinai ni kanzun, utajiri ambao haumaliziki. Mtu akiwa na qanaa na utajiri ambao haumaliziki. Alqanaatu aidan hiya alamatun min alamati taqwa, qanaa pia vile vile ni katika alama miongoni mwa alama za kumcha Allah. Walidhalika warada an Ali biisnadin sahihi min ta'rifi littaqwa, Ali ibn Abi Talib alipokuwa akielezea taqwa akasema hiya alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah, walamal bitanzil, na kufanyia kazi uteremsho wake Qur'an na sunna, walqanaatu bilqalil, na alqalil kutosheka na kidogo, walistidad liyawm arrahil, kujiandaa na siku ya safari. Hakadha fawaidu alqanaa kathira, namna kama hii faida za qanaa ni kathiratun jiddan, dhakarna ba'daha, tumeistaja baadhi yake. Ma hiya alasbabu allati tahulu duna alqanaa, alafu ndio kuona sababu ambazo zinazomzuia mtu kutoipata qanaa. Kwa hiyo qanaa, ndugu zangu, ni kitu muhimu cha kumhifadhi mtu, kumpa utu wake, kumpa heshima yake, kuipa izza nafsi yake, kutokuwa mtumwa wa watu na kupata rahatul badan, utulivu wa moyo wake, wa mwili wake. Nasallallahu salamata wal afiya wa barakallahu fikum.